Majina yangu naitwa Mbaraka Omari, ni mtangazaji wa Radio Kasibante FM ya hapa Bukoba. Na tangu ile majuzi lilipotokea lile tukio la bibi yetu huyu kuweza kuwasaidia wazazi wawili kujifungua pale nje ya zahanati, tulipokuja kutafuta story kwa huyu bibi, tuliona mazingira anayoishi sio mazuri na kuokoa nafsi nne kiukweli ilikuwa ni jambo kubwa sana kwa huyu bibi. Tukaona tuhamasishane huyu bibi aweze kupata sehemu ya kuishi. Uzuri mmefika hapa kwenye eneo, kuna eneo tunaona hapa mafundi wako wanarekebisha, kuna msingi uliokuwepo uondolewe ili ijengwe eneo hilo vyumba vitatu kwa ajili ya huyu bibi. Tunamshukuru sana mkurugenzi wetu wa Kasibante FM Radio, naye ametusapoti kwa kuweza kutununulia gari moja la mawe pamoja na shilingi 100,000 kwa ajili ya mafundi wetu ambao wanaendelea. Lakini pia Jamari Karumna kwa wanaomfahamu kashatuletea mchanga mnauona hapa. Kuna trip ya mawe nyingine inakuja. Mkuu wa wilaya ambaye alisaidiana na bibi huyu kwa ajili ya usalama wa kila mama wale walikuwa wanajifungua, naye amechangia mifuko 10 ya simenti. Lakini pia wapo wadau wengi ambao kwa kweli ni ngumu kuwakumbuka ambao wametuchangia, wengi ambao wametuchangia. Na hivi tunavyozungumza hapa sasa hivi tuko kwenye eneo la ujenzi. Ujenzi ndo hivi tunafumua msingi uliokuwepo ili tupate msingi mwingine, na ujenzi unaanza kesho rasmi, Mungu akitia wepesi. Lakini bado tunatoa wito kwa wadau wetu. Hii vyumba vitatu si kitu cha kawaida, kitu ambacho ni kikubwa sana. Bado tunahitaji mabati, bado tunahitaji nondo, bado tunahitaji kokoto gari moja. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo bado tunavihitaji. Kwa hiyo wadau wetu ambao mnazidi kutufuatilia, sisi tunasema endeleeni kutuchangia, tumsaidie bibi kama jinsi ambavyo alijitoa saa 10 usiku kwenda kuwasaidia wale kina mama kujifungua, na sisi tumuone, yani Mungu amuone kupitia kwetu, tumsaidie apate pa kulala, apate pa kuishi, awe na faraja kujua kwamba na mimi kumbe ni binadamu ambaye pengine nilikuwa nimetengwa, lakini leo hii Mungu kaniona nami naishi nyumbani kwangu. Bibi ajinafasi, hata kama kina mama ambao wanakuja wana ujauzito kuja kuwasaidia hapa, wafikie sehemu ambayo ni salama. Kiukweli hata nyinyi mkiangalia nyumba ambayo alikuwa anaishi mnaona kabisa bibi, mimi nilikuwa nasema hata kwenye kipindi kwamba bibi anaishi nje. Can you imagine mvua ikinyesha bibi hana sehemu ya kukimbilia. Kwa hiyo tumesema tulisaidie hili bibi apate pa kuishi. Mado Kadia, sisi tunamuita Mado Kadia shujaa, ambaye kiukweli sisi tunasema asante. Mpaka Mheshimiwa Rais amemtambua. Mama Samia Suluhu Hassan kalizungumzia hilo sakata la pale dani zahanati ya Kashai. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho kwa kweli tunasema wadau mtuunge mkono kwenye hili.
Jina langu naitwa Leo Kadia Samuel Byabato. Mimi nachukua nafasi hii kumshukuru, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu anayenilinda au kutulinda na kuniwezesha kufanya kazi hiyo. Naomba Mungu aendelee kunisaidia. Pili, nashukuru uongozi wote wote wa manispaa. Sina la kusema ila nasema Mungu aendelee kuwalinda na kuwatunza kwa ajili wanavyonifadhili. Sasa hivi ninapoongea naona mafundi wapo, naona vifaa vimeshafika, naona wasimamizi wameshafika. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru. Siwezi kumsahau mkuu wa wilaya. Naomba Mungu awabariki, sababu ndio chachu ya kwanza kunisaidia, kwa sababu wameliona hili ambalo nililolitenda, wakaona Mungu ni mkubwa, na wenyewe wanitolee shukrani zao. Kwa kusema kweli, nyumba ilikuwa ambayo nalalamo mtu mwenye huruma akifika hapa analia machozi, lakini sasa hivi najiona kwamba nimeingia kwenye jamii ambayo inatekeleza. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwashukuru sana, nawashukuru sana kabisa kabisa. Namshukuru na Rais Samia Suluhu, yani sina la kumpa, sina la kusema, yani sina. Mungu aendelee kumtunza na kumlinda, aendelee mbele na miaka ijayo, miaka 5, kwa sababu na sisi wanawake kweli tunaweza, wanawake tunaweza, wanawake ni jeshi kubwa, wanawake is tunaenda na leba.
Mwanaume anaweza kwenda leba? Hapana. Kwa hiyo namshukuru Rais jinsi alivyonisemea. Nasema asante, asante, asante sana, Bwana akubariki.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.